Binafsi nimshukuru Mungu kwa maisha yake ambayo alimpa kuyaishi kwa duniani. Ni kweli ni maumivu makali, kuna muda ujasiri unakuwa mdogo, ukikumbuka moyo unauma, lakini zaidi nasema pamoja na kuumia, napaswa kuendelea, natakiwa kuendelea kufanya kwa sababu mimi mwenyewe inatakiwa niendelee. Yeye ameumaliza mwendo, ameacha alama yake kubwa duniani. Mimi hapa niliyebaki naacha alama gani? Ni siku chache sana zimesalia shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune kumaliza mwaka tangu aondoke duniani. Ni wiki chache zilizobaki, lakini katika namna zote ninamshukuru Mungu kwa neema yake na rehema zake nyingi sana ambazo anazidi kuziachilia kwenye maisha yangu. Sifa ni Sifa ambaye amesimama na mdogo wake Anasmas. Anasmas ambaye Jumamosi anaolewa. Bega kwa bega alisimama naye. Alitamani sana apige hatua kama alionayo yeye. Maeneo mengi, ingia kwenye TikTok, ingia YouTube, ingia Facebook, picha nyingi amepiga akiwa na Anastasia Asmas. Anastasia Asmas ni zao la shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune. Kiingia kwenye shuhuda zao, wanashuhudia kwamba Ana aliacha kujizini kwa sababu alikuwa akiona Sifa anavyoshuhudia, na ujasiri mwingi maeneo mengi alikuwa nao ni kwa sababu ya Sifa alivyokuwa. Binafsi ninamshukuru Mungu kwa maisha yake ambayo alimpa kuyaishi duniani. Kwa kweli ameondoka kwa namna ambayo wengine tunabaki kuumia siku zote na maswali mengi kichwani, lakini hatuishii kuumia na kulia, zaidi tunatafuta kufanya, kusema Mungu, ikiwa Sifa yeye alisimama na Anastasia Asmas, Ana anapoonekana leo vile ni kwa sababu ya Sifa maeneo mengi alipokuwa akisimama naye. Mimi nitasimama na nani ambaye hata nikiondoka atakuwa akionekana, itakuwa ni alama kwamba ukimwona fulani basi hiyo ni alama ya Esther Mapambano. Ni maombi yangu sana kwa Mungu, ni dua yangu sana kwa Mungu kwamba Mungu, ninaomba unisaidie. Ikiwa Sifa alisimama na binti Anastasia Asmas katika maeneo yote, huku akimvuta kwamba mdogo wangu Ana, tunapaswa kuendelea, mdogo wangu Ana, inatakiwa tufanye hiki, mdogo wangu Ana, inatakiwa tupambane hivi kwa Mungu. Mpaka nakuja kuondoka duniani, ameacha alama kubwa sana. Ni kweli ni uchungu mkubwa, ni maumivu makubwa. Binafsi kila ninapokaa, kila ninachokifanya, huwa natamani kwamba Mungu ungenisaidia kama ulivyokuwa umemsaidia Sifa. Ikiwa Sifa alikuwa na uwezo wa kutambua kwamba Mungu ni kumsaidia mwingine aweze kama mimi ninapoweza, basi na mimi Mungu ninaomba unisaidie, nimsaidie angalau hata mmoja kama yeye ambavyo alisimama na Anastasia Asmas. Binafsi nimshukuru Mungu kwa maisha yake ambayo alimpa kuyaishi kwa duniani. Ni kweli ni maumivu makali, kuna muda ujasiri unakuwa mdogo, ukikumbuka moyo unauma, lakini zaidi nasema pamoja na kuumia, napaswa kuendelea, natakiwa kuendelea kufanya kwa sababu mimi mwenyewe inatakiwa niendelee. Yeye ameumaliza mwendo, ameacha alama yake kubwa duniani.
Mimi hapa niliyebaki naacha alama gani? Ni mambo ambayo pia binafsi huwa najiuliza. Nimshukuru Mungu sana kwa maisha yake sana. Amen.